Tu joues très bien.
D'accord.
Parmi les joueurs, tu es toujours en haut.
Mhm.
Toi-même, tu sens comment?
Bah, c'est une fierté pour moi déjà d'arriver dans ce pays, en Tanzanie. Et mon objectif, c'était de déjà donner le meilleur de moi, donner tout ce que j'avais comme talent pour pouvoir être meilleur. Et je pense que la première année, ça a été fait.
Anasema kama yeye anafika hapa Tanzania, anaanza kucheza yeye mwenyewe ameona, mimi mchezaji najua football, najua kucheza, nataka kucheza, unacheza leo, ya kesho uko vizuri kwa leo.
Muulize Yao ilikuwa ni rahisi au ngumu kiasi gani kuadapt mazingira ya Young Africans.
Bon, il a dit, c'est comment pour les Yanga avec les supporters, tout le monde, tu sens comment? Tu t'aimes ou tu t'aimes pas?
Ah, il m'aime beaucoup, beaucoup. Voilà. Les supporters sont bien déjà avec moi parce que partout où tu passes, ils disent ton nom et puis voilà. Parce que tu fais un bon travail, quoi. Quand tu fais un bon travail, les supporters t'aiment.
Anasema sasa hivi kusema nyingi hamna kitu, umeona, hamna kitu. Tunaenda mbele, tunaangalia mambo yote kidogo kidogo, umeona, kidogo kidogo, watu yote vizuri, viongozi wachezaji na wa mashabiki. Sasa hivi kusema hamna kitu.
Muulize Yao kuwa game gani ya msimu 2024 2023 ilikuwa bora sana kwake.
Lady 2000
2023 23 24.
23, 24, 2023 et 2024,
Il y a eu
quel match tu te senti vraiment que je suis Yao?
Il y a eu beaucoup de matchs, il y a eu beaucoup de matchs. Ben, c'était ma première fois déjà de jouer le derby contre Simba et ce match-là, je le tenais à cœur, tu vois.
Le 5 buts à 5 buts à 2.
Ouais, 5. Je le tenais à cœur et voilà, j'ai donné ce qu'il fallait. Ce match m'a beaucoup plu.
Anasema mechi hii ameona kama yeye anafika hapa Tanzania, mechi ya Simba na Yanga ya 5-1. Hii mimi nacheza pale na Simba mechi ya 5-1. Hii ameona mechi hii kwa wewe iko vizuri kwa mechi yote hii anacheza hapa Tanzania.
Muulize Yao kuwa mara baada ya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye game kubwa akiwa kambini anafanya nini?
Bon, après l'entraînement pour préparer les grands matchs là-bas au kambini, au camp, tu fais quoi là-bas? Tu dors seulement ou bon, je ne sais pas.
Chacun a sa petite technique, chacun a sa façon de récupérer. Je me repose beaucoup. Donc tu lui dis ça tout simplement comme ça.
Anasema kama anaenda kambini anafanya mazoezi, baada ya mazoezi anarudi anachukua nini ndazi, anakula ndazi kidogo, kesho anaenda mazoezi, bado amelala.
Muulize Yao amecheza ligi ya Ivory Coast na amecheza ligi ya Tanzania. Level ya ushindani ya Ivory Coast na Tanzania, anaiweka wapi ligi ya Tanzania kwa level ya ushindani?
Oh. Il a dit, toi-même, tu sens comment Ligue de Tanzanie avec Ligue de Ivoire? Tu sens comment entre les deux ligues là?
L'engouement en fait. Ici, c'est un peu plus professionnel que par rapport au pays.
Par rapport de...
Voilà, parce qu'ici, ils mettent les moyens et tout ça, tu vois. L'infrastructure et tout ça.
Anasema ligi ya Tanzania iko vizuri sana kwa ligi yote ya Afrika. Kama banasema Afrika iko na ligi ya vizuri tano, ligi ya Tanzania kwa mbili hadi tatu. Tanzania iko vizuri sana na watu yote wanapenda football,
Na muulize Yao kuwa alipokeaje jina la Jeshi kwa mara ya kwanza alikuwa.
wanapenda.
Walivyokuwa.
Kuna nafasi ya kuweka bango tena?
Sisi tayari pameanza kupanda, sukari imeanza.
Imeanza kushuka.
Sasa hapo kama mtu mtaalam sana kwa mangi unamwambia ongeza sukari hapo. Unatakiwa jiwe ndio lije chini.
Vitu vibaya.
Sasa ukiona jiwe linaanza kuja juu, ujue unapigwa.
Una maana gani sasa?
Utanielewa mimi si mzee wa kodi she. Wewe angalia matokeo ya Yanga toka tumeanza ligi yanavyokwenda na matokeo ya hiyo timu nyingine inavyokwenda. Utaona kuna moja ni sukari, moja jiwe.
Kuna mabango mengi barabarani hayana point.
Swala la bango ni linakwenda sambamba na swala la supu. Yaani haviwezi kuachana. Ni miongoni mwa matukio ya fans engagement ya klabu yetu. Tukifanikiwa kupata matokeo mazuri, Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata matokeo mazuri, huenda tukarudia hilo au tukaja na mpango mwingine mzuri zaidi kwa ajili ya kuchangamsha mashabiki wetu na kuwaweka karibu na klabu yao.
Msemaji, tueleze kwa uchache safari ya rais wa Yanga kule nje ya nchi.
Alitegemea swali lile la kwanza hilo shehe.
Hilo lazima nimalize hili.
Kumbe ulikuwa na hamu nalo, msemaji?
Ni swali ambalo linatakiwa liwe mjadala wa kitaifa.
Ule kuja kufungia.
Rais wetu amealikwa na unajua amekwenda kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza amekwenda kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kofia ya pili amekwenda kama rais wa klabu ya Young Africa, sababu hauwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu kama sio rais wa klabu, kiongozi wa klabu unaotokea. Amepata mwaliko kupitia mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Ulaya, yani mtu anayewasimamia Madrid, anayewasimamia Bayern Munich, Man City, Arsenal, Liverpool. Huyo mtu huyo ndio kaja kumwalika Engineer Hersi Said, ambaye ndiyo rais wa PSG, ambaye ndiyo bosi wa PSG, ndio amemwalika rais wa Young Africans.
Ambaye anawasimamia
Lengo kubwa ni kuhakikisha barani Ulaya ambako tunaamini wamepiga hatua nyingi kimpira kuliko barani Afrika, ni kuanza kwenda kuchota sasa hatua zao kuhakikisha na sisi mpira wa Afrika unasogea. Jana hamkufuatilia tu lile kongamano la siku mbili, leo pia linaendelea. Katika watu ambao walikuwa wanazungumza, pakawa pia pana tuzo zinazotolewa, palikuwa pamekatwa sehemu mbalimbali. Kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusu football, wanazungumza kuhusu namna gani mabadiliko ya kimbinu na kimfumo barani Ulaya yamefika na yanakuwa na athari aidha chanya au hasi kwa wachezaji. Hilo ni somo ambalo limefundishwa jana.
Southgate hao.
Yes, kina Southgate wewe ulifuatilia kumbe wewe. Kuna mambo pale ya kimasoko, kuna mambo kwa mfano timu kama Tottenham Hotspur jana ilichukua tuzo ya timu iliyokuwa na mahusiano mazuri, yani engagement nzuri kati yake na mashabiki. Nikamuuliza engineer, kwa nini Spurs wamepewa tuzo wakati tunaamini sisi Liverpool pengine na mashabiki wengi ambao wanaisupport team? Kwa nini tuzo hii haijakwenda Bayern Munich, haijakwenda popote, imekuja Spurs? Akaniambia ni kwa sababu ya matukio ambayo Spurs wameandaa kwenye uwanja wao ule. Yako mashindano pale ya magari ambayo watu, yako matukio mbalimbali ambayo sasa yanasababisha watu, huenda mbungi inapigwa pale ndani, watu wamejaa uwanjani, nje kuna michezo mingine inaendelea. Kwa hiyo wana activation nyingi. Tukapata somo na sisi pia tukija kumaliza uwanja wetu wa Young Africans tutengeneze mahusiano tofauti tofauti na mashabiki wetu. Liverpool pia wamechukua tuzo. Kuna timu inaitwa Sparta Prague nafikiri yenyewe pia imechukua tuzo ya kibinadamu, yani kusaidia. Hivi Yanga anafanya charity, unaona hivi ingekuwa tuzo zinatolewa kwa Afrika, sisi tulikuwa hatuna mpinzani. Tulikuwa tushachukua yes humanitarian, tungechukua humanitarian award, wamechukua walipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mpira wa Afrika unajifunza kupitia mpira wa Ulaya. Na kwa Afrika sasa ambaye amekwenda kuchukua hayo maono kuyaleta nyumbani ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo nataka akirudi nyewe waandishi mumfuate, mumuulize unaanza lini kufundisha masomo mapya. Sababu anaweza akaibu hapa, kuna Wagana, kuna wa Ivory Coast, kuna watu wanaweza wakamuiba akaanzia huko. Aanzie nyumbani na sisi tu wa